Hivi Tina, hivi una akili kweli wewe? Mimi nilikwambiaje kuhusu masuala ya mimba? Kwani uende kwa kakaangu ukamwambia kwamba mimi mimba ni ya kwangu? Hivi kwa nini? Kwani usikii?
Hami, mimi mpaka naenda kule kwa kakako, ina maana na uhakika 100% eti. Hivi mimi sina akili mpaka naenda kumlalamikia kakako?
Sikiliza nikwambie, nilishakwambia. Hiyo mimba mtafute mwenye nayo, sio mimi hapa. Kwani uelewi?
Naenda kumpelekea nani Ami? Naenda kumpelekea nani mimi? Mwenyewe unaelewa na ulikuwa unaniambia kabisa unataka kuzaa na mimi. Leo nimepata mimba unanikataa. Unakuja kunifokea eti kwa nini nimeenda kumwambia kakako?
Hiyo mimba sio ya kwangu, sawa? Wewe kama unajipendekeza uende kule kwa kakaangu kakae ulelewe, sawa? Tena sikiza nikwambie.
Sasa naenda kumtafuta nani Ami? Naenda kumtafuta nani?
Yaani kwanza unikome, tena unikome kabisa. Nikatafuta mtu mwenye mimba, sawa? Naomba niache, niache.
Yaani
Jinga wewe, mbavu wewe, mbwa wewe.
Ami, mimi siwezi kukuacha na nitaenda popote. Na sio kwa kaka yako tu, mimi nitaenda popote. Unanipa mimba na unaikataa, nafikiri mimi nitaenda wapi na mimba yangu?
Acha, acha, acha.
Baba, usinisogelee.
Acha, acha mwanangu. Unataka kufanya nini mwanangu?
Baba, kama unataka niache hichi ninachokifanya, naomba uniambie ukweli kinachoendelea juu yangu.
Basi mwanangu, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Unataka nikwambie nini mwanangu? Mbona maisha haya mwanangu ni maisha mazuri tu. Unataka kujikosea, unataka kunikosea, kunifedhehesha baba yako. Unataka mimi niishi vipi mwanangu? Usifanye maamuzi mabaya yakaja kukuzuru. Hata vitabu vya dini mwanangu vinakataza mtu kujiua mwenyewe. Unataka kujichoma kisu, nifiche wapi sura yangu mwanangu? Nionee huruma baba yako mwanangu, wewe ni pesa yangu.
Pesa yako? Sijakuelewa. Mimi ni pesa yako kivipi yani?
Mimi sikufanya kwa nia mbaya mwanangu.
Baba, ongea.
Kuna kijana yuko Ujerumani alisema nataka kuoa, yuko nje ya nchi huko. Mimi nikaona mwanangu, wewe ndio unaifaa kuwa mke wa huyo mtu. Ni kijana mzuri, ni kijana mstaarabu. Na hii yote ni kwa sababu ya shida tulizonazo mimi na mama yako hapa nyumbani. Hivyo nikaamua nifanye hivyo. Na nilivyokuja kugundua mwanangu, wewe umeutunza usichana wako kwa muda wote huo. Nikaona ni vizuri mwanangu, hiyo nafasi uichukue wewe. Kuna haja gani ya kumpa mtu mwingine zaidi yako mwanangu? Acha, shusha, achana hivyo vitu mwana. Acha, acha, shusha, njoo. Sawa. Achana. Sawa. Umetisha. Twende. Haya mambo sio kukimbilia. Ukifa leo, kesho itakuwaje mwanangu?
Kaka, kwanza naomba uniwie radhi na unisamehe kwa yaliyotokea nyuma. Ni kweli ile mimba nilikuwa ya kwangu, nilimweka mimi yule binti. Kilichosababisha mpaka kawa napinga kuikubali ile mimba kutokana na wazazi wake. Si unamjua yule mzee Dalali tabia yake jinsi ilivyo. Kwa niliogopa sija akajadhalilisha familia yetu. Kwa hiyo kaka, nimekubali kwamba ile mimba ni ya kwangu, ila ninaomba kama inawezekana uende kwa mzee Dalali ukaongee nao. Mimi sijakataa kumuoa au kuwa naye ile binti yao. Mimi nina imani utaweza kunisaidia kuhusu hilo kaka. Utaenda kwa mzee Dalali, utaenda kuongea nao ile familia ili mambo yawe sawa.
Ami.
Naam kaka.
Sasa hivyo ndo unavyotaka ukue.
Huko ndo kukua. Unajua mwanzo ulivyokuwa unaniambia kwamba hiyo mimba uijui. Huyu binti nilikaa nikamwangalia, kweli alikuja na alikuja kwa utaratibu. Ni mtoto ambaye ni mstaarabu, ana mambo mazuri, ana heshima. Kwa hiyo nikatazama nikaona sawa, mwenye makosa ni wewe, na ndio maana nikakuita uje tuzungumze, ili nikwambie wapi unakosea. Unajua mtoto sio kukataa. Fanya mambo yako yote, zunguka zunguka kote. Fanya wewe, najua ni simba unang'ata. Ng'ata, ukishang'ata usiache watoto. Usikatae watoto, huwezi kujua mtoto atakuweka wapi. Leo mtoto unaweza kumkataa, huwezi kujua kesho atakuwa nani. Kesho atakuwa rais bwana. Anaweza akawa rais. Anaweza akawa mtu mkubwa.
Sawa kaka.
Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona kweli sisi hapa mdogo wangu kuna sehemu anateleza. Mimi nikupongeze sana kwa sababu umekuwa. Umeweza kutambua baya, umeweza kutambua mazuri. Kuhusu familia ya huyo binti, mimi ni kuondoe wasiwasi. Wanasema kwamba utu uzima ni dawa, na mtu mzima akikosa maana huonekana mpumbavu. Kwa hiyo kwa sababu utu uzima ni nitamfuata yule baba yake, mimi nitazungumza naye, nitamwambia. Mimi nina imani kwamba tukiongea watu wazima tutaelewana, kwa sababu nyewe mmependana, nyewe ni vijana wadogo, hamna shida yoyote.
Sawa kaka.
Kikubwa ni kuangalia jinsi gani ya kuweza wewe kuishi na mke wako. Mimi nilikuwa tayari bwana, nishamwambia akijisikia aje akae humu ndani, tutakaa wote, kwa sababu sikutaka wewe upoteze kile kiumbe. Kama unavyojua humu ndani mtoto wako anaondoka, akiondoka na baki shemeji yako peke yake. Kwa hiyo kulikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kukaa, ila kwa sababu umejiongeza, haina shida, nikupongeze sana. Kikubwa sasa unachotakiwa kufanya, umeona hii nyumba hii nyumba ni ndogo sana. Kwa hiyo inabidi uangalie nyumba ya bondeni pale kama itakufaa uweze kukaa na mke wako. Toke hapa nyumbani kwangu sasa, sitaki kukuona, umeshakuwa, katengeneza familia yako huko na wewe.
Sawa kaka.
Haya. Mbona sijanawa mikono?
Karibu mama.
Huyu Vansi yuko wapi?
Ameenda huko.
Ameenda kuzurura kama ilivyo kawaida yake. Yaani huyu mtoto hawezi kukaa akatulia tulia, lazima azunguke zunguke, atembee tembee kama mpuuzi. Hivi wewe ukitazama ukiangalia unaona kama namuonea?
Kwa nini?
Inawezekana ukikaa unasema unaongea kwamba oh, mimi nakusikia, kwani sikusikiagi? Unasema kwamba mimi namuonea mwanangu, ninapomkanya namtengenezea maisha mazuri, eti unasema mimi namuonea. Hivi namuonea vipi? Unajua hichi ndio kipindi ambacho tunatakiwa tukae chini tumtengenezee maisha mazuri huyu mtoto, ili kesho akikaa na yeye ajivunie, aseme nilikuwa na baba yangu na mama yangu walinisaidia mimi kupata maisha mazuri. Ila kama hatutafanya hivyo sisi tutakuwa tunakosea. Leo hii mimi nikimwambia anaona kama namnyanyasa, lakini hajui maisha ambayo ninamtengenezea. Hem, kaa uzungumze na mtoto wako, zungumza naye, mwambie akubali kuolewa na huyu mtu ambaye mimi namtaka.
Lakini yote kwa yote, wewe mwenyewe unajua jinsi gani binti yangu mimi nakaa naye, nazungumza naye, na majibu ambayo ananipa kila siku huwa nakwambia. Kila siku nikikaa nikizungumza naye huwa anakuletea majibu.
Leo tena unaniambia tena nikakae nizungumze naye. Labda ngoja nijaribu nione hilo jambo ataliafiki au hatoliafiki, maana nimechoka kila siku kuongea jambo moja tu.
Haya mambo mimi ndio siyataki. Usiseme unajaribu. Yule ni mtoto, lazima atusikilize. Sisi ndo tumemzaa, sio yeye aliyetuzaa. Kwa hiyo vyovyote vile lazima akubaliane na sisi. Kwa nini unamwendekeza endekeza hapa? Au unataka aishi maisha kama ambayo tunaishi sisi?
Nitajaribu kuzungumza naye tena.
Sio utajaribu. Mwambie nimesema hivi, akubali kuolewa na mtu ambaye namtaka mimi. Ongea naye bwana. Ongea naye, mwambie ache mambo ya kijinga. Mtoto ni mdogo. Na hapa vipi siku hizi anarudi saa 12?
Sasa jamani, yaani akae huko ni kwao huko. Si ni lazima atazunguka wewe, akishamaliza si atarudi hapa, si ndio kwao?
Mimi nilisema arudi saa 12.
Kwa hiyo ni mtoto yaani jamani, mtoto ashindwe kuwa na uhuru hata kidogo kweli. Cheza na wenzie
Toka hapa, unamficha ficha siri ovyo ovyo. Wewe hutaki hata kichelewa hutaki kusema. Yaani mmeshakuwa kama ni ndugu. Hivi wewe hujui kama yule mtoto yule utakuwa mkanye. Akichelewa unaficha, uniambie. Niambie mimi nimpige na mkongojo sasa hivi.
Yaani mtoto wangu mpige kisa ni?
Kama hataki kufanya kile ambacho tunataka.
Nitajaribu kuzungumza naye.
Doko mpenzi wangu, mi najua unanipenda sana tena sana, na kwenye mahusiano yetu yana muda mrefu sana. Nilikuwa naomba kama unanipenda kweli uje nyumbani ujitambulishe.
Unajua nini mama mtu? Wewe mwenyewe unajua mimi ninavyokupenda. Unajua kabisa mimi Doko siongei chochote kwako. Oya, wenye vipara tuchekeshi, lakini kwako mimi nipo tayari kwa katuni. Yaani sidanganyi, uhalisia uliokuwepo hapa. Yaani hata sasa hivi mimi nipo tayari kwenda nyumbani kwenu na kujitambulisha.
Sawa mpenzi wangu, ila kwa sasa muda umeenda, tungefanya hata kesho. Na unavyokuja nyumbani, naomba usije hivyo mpenzi wangu.
Kwani kuna tatizo? Najua kodi zangu kama nyela vile, ila mimi nitakuja unavyopenda. Sawa?
Sawa, nakupenda pia.
Nakupenda.
Basi mimi naenda.